Ina hadithi na kila hadithi ina sauti. The Vibe Room. The Vibe Room.
E bwana, hii ni show ya The Vibe Room na leo tuko na msanii wetu mkongwe kabisa, wenyewe wanasemaga mkali wa hizi kazi, PNC.
Yo yo, ebana PNC Shino Style. Ebana, leo niko na nyinyi, tutapiga story mbili tatu, au sio? Na tena nilishafika mpaka kwenu mimi, na tena nikatangaza ndoa uishi nami.
Karibu.
Nashukuru sana. Mambo yanasemaje ndugu yangu?
Mambo yanaenda za siku.
Za siku nzuri, tunashukuru. Kikubwa uzima. Mungu mwema anasaidia, tupo tunaendelea kuwepo.
Sema kitambo, kitambo sana.
Ni kitambo sana kweli, kwa sababu pia na sisi ni wa kitambo sana, umri pia umesogea.
Turudi way back kidogo. Unajua mwanzoni wasanii wa zamani kidogo walikuwa na mistari fulani hivi ambapo wewe mwenyewe ukisikia unasema huyu mwamba kweli hapa ameshusha kitu. Ni msanii gani ambaye ndio yeye alikupa nguvu na hamasa ya kuingia kwenye game la muziki?
Ndio kama hao niliowataja wakina Brother Dully Sykes kipindi kile, japo alikuwa anafanya muziki ulikuwa mgumu sana, mashairi yake yalikuwa ni magumu sana kukubalika kwa watu wazima, watu wazee wetu, maana tulikuwa akionekana kama wanaimba uhuni fulani, vitu fulani vya kiuniuni sana. Lakini ndio haya tufasi tulikuwa tunapenda muziki wanachokifanya wakina Feruzi walivyokuja kufanya wakina Daz Nundaz kipindi kile, mimi ndio walikuwa wananivutia sana watu hao. Nikajikuta basi na mimi nimeanza kufanya jambo langu kuandika basi. Yani hao ndio walinivutia mimi kwa kipindi kile, na baadaye nikaja kuvutiwa na wengine tena waliokuja kuzalishwa, yani waliokuja kutokea wao kina Blue pale, Blue wakawa wananivutia, natamani kufanya nao kazi, na kweli nikakuja kufanya nao ikatokea nikaja nikafanya nao kazi. Wakina Q Chief kipindi kile, ni watu ambao walinivutia sana mimi kufanya muziki.
Okay, hivi marafiki walishai kukukatisha tamaa kwenye muziki wako?
Sio marafiki tu, watu ni wengi sana. Unajua unapoanza kufanya jambo lolote, mtu asiyeona manufaa yake hawezi kukuona unafanya jambo la maana, ila baadaye akishakuja kuona kumbe kwako lina manufaa, ndio anaweza akaona kumbe tulikuwa tunamsema hivi, lakini kumbe yeye alikuwa anaona tofauti na sisi tunavyoona. Kwa hiyo nimekatishwa tamaa mbona na watu wengi tu, lakini mwisho wa siku nilikuja kupenda. Yaani nisingefanya kabisa, lakini nilivyokuwa nasema wewe huwezi ukaimba, huwezi kufanya wewe utakuja kuimba wewe mpaka watu wakusikilize wewe kweli siku moja. Mnajidanganya tu, wale wamesoma, wale sijui nini, maneno kibao. Lakini mwisho wa siku mimi nikawa naamini tu itatokea na nitafanya kitu kizuri. Na kilichokuwa kinanisukuma zaidi kuona nitakuja kufanya vizuri, kuna siku moja nilikuwa nikisikiliza redio nikawa nasikia ngoma ya Daz Nundaz inapigwa. Leo ilikuwa inanisukuma sana, hawa watu lazima niwaone tu walivyo. Nilikuwa nikisikia vile wanavyoimba najua watakuwemo mule kwenye redio. Nilivunja mpaka redio ili niweze kuangalia hao watu kama wamo mule. Nilivyokuta hakuna, nikasema kumbe ni nyimbo tu hizi, basi na mimi kuna siku nitakaa watu watasikiliza hivi.
Una mpango wa kuingia kwenye lebo yoyote au kusaini mkataba wote?
Ikitokea na ikitokea ni sawa kabisa, naweza nikafanya hivyo, kwa sababu kikubwa nani, ukiwa kwenye sehemu yote ile ya usimamizi inakupa nguvu zaidi ya kufanya kazi yako. Hakuna mtu anaweza akasema umepata labda udhamini sehemu fulani ukasema mimi sipendi bwana. Unaposema hutaki, labda huo tayari una nguvu zako unazoziweza, lakini kama unahitaji kusonga mbele zaidi inabidi upate vitu kama hivyo, watu wa kuweza kukusukuma. Ikitokea ni safi.
Na sasa hivi kumekuwa na kutokueleweka zaidi sana sana kwa wale wasanii ambao wametoka kwenye lebo wanaanza kujitegemea. Wengi wao tumewaona hawapigi hatua kama zile za mwanzo, na wengi wao kama Harmonize, Rayvanny tunaona wana mafanikio makubwa sana baada ya kutoka kwenye lebo. Changamoto unahisi ni nini? Wale ambapo Wale ambapo wapo kabisa kwenye lebo na wanapotoka hawafanyi vizuri kama mwanzo, shida inakuwa ni management ama tu msanii mwenyewe? Unapoamua kutoka kwenye lebo unabidi usimamie wapi ama uanze na nini?
Yani kwanza yani umeuliza swali zuri. Yani unajua ndio maana nikasema unapokuwa uko na management, ina maana management yako itakuwa inasukuma kazi zako vizuri, kila kitu itafanya yenyewe. Unapoamua kutoka, huwa umejipanga kwamba mimi naenda sasa kupambana, ina maana hapo tayari utakuwa na uwezo wa kufanya vyote, kuviendesha vitu vyako vyote. Uliomuona katoka na akafanikiwa, huyo ametoka akajipanga kabisa, anajua tayari mimi nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Lakini uliomuona katoka na akafeli, basi ujue huyo alitoka kwa vitu tu vya mihemko yake, labda alikuwa na hasira, labda kuna vitu, kuna ugumu kuna mitihani miwili mitatu labda aliiona pale kwenye hiyo sehemu alivyokuwepo, akaona hapa mimi hapa nifai, ngoja niondoke tu, bora nikapambane mwenyewe kivyangu. Ndio ukaona ametoka, lakini mambo labda yakaenda tofauti, yakawa ameenda tofauti. Kwa hiyo kuna mawili, unaweza ukatoka ukawa umejipanga ukafanikiwa, unaweza ukatoka ukawa hujajipanga ikawa mitihani mingi kwako.
Tubaki hapo hapo kwenye kujipanga, kwa sababu mwanzoni wakati mnatoa nyimbo, si ndio? Lazima utakuwa ma DJ mnafahamiana, unamuomba push nyimbo yangu iende ili watu waweze kusikiliza kwenye maklabu, kwenye maredio. Lakini sasa hivi kwa kuwa utandawazi umeshakuwa, teknolojia imeshakuwa kubwa, watu wengi sasa hivi wanatumia platform nyingi za kufanya nyimbo zao ziende, si ndio? Lakini unaposema kuwa
Ulikuwa umeuliza vizuri,
nilikuwa
Utaanzia hapo hapo.
utakumbuka ulipoishia?
naenda vizuri
Unaposema kuwa
unaposema kuwa mtu anatakiwa ajipange, si ndio? Twende. Nitajua cha kuchomekea mbele.
Endelea, endelea.
Unaposema kuwa msanii anapotoka kwenye lebo anatakiwa ajipange, kwa sababu ninachoamini kule kwenye lebo hata zile akaunti zake za Instagram, platform zote zitakuwa zimeshikiliwa. Lakini anapotoka anabidi apewe platform zake zote, si ndio? Hapo inakuwa kuna kitu ambacho hakifanyaje jamani, mnisaidie.
Ng'ombe. Yaani tatizo lako wewe unamuuliza swali afu unaanza kumjibia.
Nataka kweli. Kwa hiyo kwenye swali langu niishie wapi?
Yaani ungeishia hapo, kuna ugumu au kuna tofauti? Yaani kuna faida na hasara gani?
Haya, sawa. Si utakata lakini.
Nitapata.
Haya, twende. Kuna ugumu au faida au hasara gani mtu anapo
ushalisahau hilo swali bila shaka.
Nishalisahau. Ngoja nirudie tena.
Haya, anza upya ila usimfanyie utawala.
Sawa, haya, lifupishe.
Yaani walifupisha tu pap, yeye ndo aanze
Lifupishe tu.
Haya.
kutiririka. Hapo uliposema ukitoka nje ya lebo ndio ulipoanzia swali lako na unaona?
Yeah.
Alafu ukatoa mfano.
Nakumbuka. Hapo hapo uliposema kwamba msanii anapotoka kwenye lebo inabidi ajisimamie mwenyewe. Zamani ilikuwa mpaka kupush nyimbo umpe DJ akusaidie kuplay huko kwenye redio, kwenye maklabu na kadhalika. Lakini sasa hivi teknolojia yetu imetanuka na pia mitandao ya kijamii inatusaidia zaidi kupush kazi zetu ziende mbele. Unadhani ni nini hapo kinatokea katikati hapo mpaka msanii anashindwa kupush nyimbo yake kwenda mbele kwenye hizi digital platform?
Kwanza kabisa hizo digital platform inategemea pia nazo. Je, una kwenye hizo platform zako ulizonazo ziko zina nguvu kiasi gani? Kama unaweza ukatoka kwenye lebo labda ilikuwa inakupush kwa vitu vingi, labda ilikuwa ina platform ambazo zinatumika kupush kazi zako zaidi. Inawezekana pia inawezekana hizo platform labda zilikuwa zinasimamiwa na wale umeondoka umeziacha pale. Sasa umetoka mwenyewe ukaanzisha platform zako, uanze kujisukuma mwenyewe, uanze kuzipush mpaka watu waje wakusome, huyu fulani sasa yuko mwenyewe, tumemsoma kwa hapa. Yaani kuna ugumu unakuwepo tu. Kikubwa tu platform sio sababu ya wasanii kufika mbali, labda wote wanafika sehemu nzuri, wote ambao wametengeneza hizo platform vizuri, zimekuwa zina mashiko.
Kama hazina mashiko ni ngumu. Ndio mnakuta kuna wasanii wengi wazuri sana lakini nguvu hawana vizuri, hawana nguvu nzuri, lakini ni wazuri sana tu. Unabaki kumsikia unasema, huyu msanii mbona hajafika sehemu kubwa hivi, lakini mbona mkali sana huyu? Kwa sababu hana sehemu ya kuweza kufikisha kazi zake vizuri. Ipo platform lakini haina power. Ila wapo watu wana platform, akiweka kitu kimoja tu, yani wataelewa dunia nzima. Sio dunia nzima, wataelewa watu wengi zaidi.
Kwa kumalizia kabisa, ukipewa nafasi ya kubadilisha kitu kimoja kwenye Bongo Flavour sasa hivi, utabadilisha kitu gani?
Kwanza kabisa mimi nikipewa kitu cha kubadilisha, kwanza kibadilike kitu gani? Mimi ningependa tu wasanii wawe wana umoja, washirikiane. Asijiite mimi msanii wa singeli, mimi msanii wa Bongo Flavour. Wote sisi ni wasanii wa Bongo Flavour. Hizo singeli na nini zote ziko kwenye hii Bongo Flavour. Kwa hiyo wote wafanye ushirikiano, waweze kuwa pamoja, waweze kupush. Kama mtu anaweza msanii anaimba hivi R&B, anaweza akashirikiana na mtu wa singeli hivi na hivi. Yaani watu wakiwa na umoja, hata matamasha yanapotokea wanakuwa watu wanapeana connection na nini, vitu vingi vitokee. Tusiwe tuna roho ile ya kuchukiana chukiana na kuwa nyuma nyuma kwenye tunafagiliana kwenye matatizo tu na kuchekana kwenye matatizo, lakini kwenye vitu hivi vya kusapotiana inakuwa havipo. Kwa hicho ndio napenda sana kingekuwepo zaidi na kiendelee kuwepo zaidi. Ushirikiano. Ushirikiano ndio kitu kikubwa, kusapotiana.
Unawaambia nini fan base wako wa sasa hivi? Maana sasa hivi kidogo umekuja kitofauti tofauti, unatoka kwenye mziki wa kawaida unahamia kwenye singeli rasmi.
Mimi bwana sijamia kwenye singeli, ila nimefanya kile nilichojihisi kukipenda kukifanya. Nimeimba wimbo unaitwa Ulitakaje. Eti anasema na nchuna sawa ulitakaje, jahazi shazama kati ya kina ngetokaje, au lengo lako nisusie ili ule wewe, sistaki mbichi kasungula unomwa wewe, oya we nzi juu ya kidondo ngetoaje. E bana, nimefanya, sio nimehamia, ila nimefanya na naweza nikafanya na vingine zaidi na zaidi. Mimi nipo popote pale napojisikia na jambo la kulifikisha kwa watu basi nalifikisha. E bana, mimi nawakaribisha pia, hata kama kuna mtu mwingine atakuwa bado hajapata kuuona huo wimbo na video. Ndio ile wanasema tuna platform lakini zinakuwa saa nyingine hazina power. Kwa hiyo tunaongezewa power na platform kama hizi, kama hapa. E bana, wanaweza wakaingia YouTube wakapata kutazama video ya wimbo wangu Ulitakaje. Ni nzuri kwa kweli, ni video moja, singeli moja matata, singeli safi kabisa. Wanaweza wakaingia wakaenjoy mziki mzuri, na bahati nzuri mimi nafanya mziki mzuri, sijawahi kuangusha kufanya jambo zuri. Kwa wimbo unaitwa Ulitakaje, wakija YouTube andika tu PNC TZ. Kwenye channel yangu ya YouTube natumia PNC TZ. Hata platform zangu zingine zote natumia jina hilo hilo. Unaweza ukanifollow pia, ikawa unyama zaidi, tukawa tunasapotiana.
Hapo hapo turudi kwenye game la singeli. So umeniambia kwamba umeshafanya mziki. Katika miziki yako uliotoa hivi karibuni na singeli pia umefanya, si ndio? Kwanza unaukubali mziki wa singeli?
Nakubali kwa sababu ni mziki ambao watu ukipigwa mtaani watu wanapenda. Ni mziki ambao ukipigwa sehemu yoyote ile yenye mkusanyiko utaona watu wanaruka kweli kweli, wanafurahi. Kwa hiyo lazima ni kitu kizuri, kwa nini usikipende? Lazima ukikubali tu na unakubalika. Mziki wa singeli tunaona sasa hivi mpaka hata nchi za jirani watu wanapenda singeli, zikipigwa wanafurahia. Kwa hiyo ni mziki mzuri na ukubali.
Na unaamini kwamba kupitia huu mziki wetu wa singeli tunaweza tukaenda kimataifa zaidi?
Inawezekana kama utapewa nafasi nzuri zaidi. Kila kitu kinapopewa nafasi nzuri zaidi, kinapopewa chance, kinaweza kafika sehemu kubwa. Lakini kama hakitapata nafasi kubwa na watu kukiwakilisha zaidi, ni ngumu kufika. Ila kama kikipewa nafasi, kinaweza kikafika, kikipewa nafasi zaidi na watu wenye nguvu pia. Kwa sababu sio tu katoka kijana huko mtaani anaweza akasema yeye anafanya, nataka nipeleke sijui mziki wangu sehemu kubwa, wakati hiyo sehemu yenyewe hata hii ndogo hajaifika, ni ngumu. Lakini kama wataamua hata wale ambao wako kwenye nafasi nzuri kuamua kuupa kipaumbele huo mziki, basi unaweza kuwa ukafika sehemu kubwa zaidi, kwa sababu kikubwa ni kukitangaza tu kitu na kitaeleweka. Biashara ni matangazo.
Kabla hujaamua kufanya mziki wa singeli, kwa sababu mwanzoni ulikuwa haufanyi, na sasa hivi upepo uliokuwepo sasa hivi wasanii wa singeli wanafanya vizuri sana. Umeamua ku skip kwenye upande unao
Nimeamua kutulia kuondoka kwenye upande niliokuwepo.
tuendelee. Twende. Umeamua kuskip kwenye upande ambao uliokuwepo mwanzo, sasa hivi umeamua kwa I mean umehamia kwa upande wa singeli, au ni kwa ajili ya upepo unavyoenda na wewe pia unafuata upepo jinsi ulivyo?
Kwanza kabisa mimi nimefanya kwa upendo tu hata hizo nyimbo za singeli. Kwanza kwa kipindi cha nyuma pia nishawahi kufanya singeli, japo sikuwa na upendo nao sana. Sikuiweka kipaumbele, sikuipa kipaumbele sana. Nishawahi kufanya singeli, haikuenda sehemu yote, haikwenda sehemu. Ili tena kuna mwanangu tu mmoja alichukuaga akawa anaicheza tu kituo kimoja cha redio. Ndio akawa anaicheza pale, mimi nilikuwa naridhika tu na sikuwa na mudi na hiyo kitu. Lakini kadri siku zinavyokwenda, na mimi pia nilikuwa sipendi huo mziki kwa sababu hakukuwa na ushawishi wa kufanya tuipende. Ila mwisho wa siku, siku zinavyokwenda, mbona mziki kama mtamu, mziki kama mzuri, tukaanza kufanya, nikajaribu kufanya na mimi, japokuwa sio kuwa ndio nimeamua kufanya singeli kabisa mazima. Mimi nitafanya mziki wa aina yoyote tu. Nitakapojisikia kuachia kazi, naweza kashangaa leo nikaachia hata taarabu, kashangaa siku naachia taarabu, kashangaa siku nimeachia nani ngoma yoyote, hata nini si vanga, vitu vya aina tofauti tofauti. Oh, nafanya mziki wa aina tofauti tofauti, japokuwa siko rasmi kabisa kwenye singeli, wala sijapanga kwamba mimi nimehamia mazima kwenye singeli, ila nimejaribu kufanya tu kile ninachojisikia rohoni mwangu naweza nikafanya.
Ulishawahi kuanza kusainiwa na lebo yoyote ile?
Sio lebo tu. Mimi ni nafikiria tungoje kidogo.
Bwana, hii ni show ya The Vibe Room na leo tuko na msanii wetu mkongwe kabisa, wenyewe wanasemaga mkali wa hizi kazi, PNC.
Yo yo, ebana, PNC Shino Style. Ebana, leo niko na nyinyi, tutapiga story mbili tatu, au sio? Karibu sana. Na tena nilichofika mpaka kwenu mimi, na tena nikatangaza ndoa uishi nami. Yo yo, ebana, PNC hapa na hapa unatazama HOTBIZ, au sio?
Kila vibe ina hadithi na kila hadithi ina sauti. The Vibe Room. The Vibe Room.